Unanielewa? Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo ilivyotokea, na nitawaambia tu story ndogo, ni kwamba nilikutana na official photographer. Ndio maana mimi nawaheshimu nyinyi waandishi. Official photographer wa Manchester wa club anaitwa Ash.
Yeah.
Umeona kwenye safari zangu tulikutana, na bahati nilikuwa nimevaa jezi. Yeye ndo akaniona, akaniuliza, kumbe shabiki wa Manchester mimi yeye nani?
Yeah.
Mimi ndio jamaa akaniambia, akajitambulisha, bwana mimi nafanya nao kazi najua.
Okay.
Sema la kazi gani?
Yeah.
Mbona kama mzungu anajiongeza.
Yeah.
Na akaniambia bwana mimi am official photographer wa club. Basi tuka exchange contact na akaniambia normally huwaga wanaalika wasanii. Na akaniambia last time tulimwalika Davido na Burna Boy pia walikuja na nini. Kwa hiyo tunakuwa hiyo program, basi niachie email nini takucheki. Kweli kuna siku email ikaingia hapa Bongo.
Uh-huh.
Ilipoingia email kaambia bwana, unatakiwa tarehe fulani na fulani utakuwa kuna hizi game utakuwa free. Nikaambiwa game za kuchagua, ndo nikachagua game ya Liverpool.
Ah, okay.
Sasa nilipochagua game ya Liverpool ndo ikatokea nikaenda.
Mm.
Lakini sasa kwenda kulikuwa kuna mtihani mmoja. Manchester ishafungwa game mbili. Game inayofuata na Liverpool. Jamaa akaniambia bwana, sasa hapa program imebadilika, tension imekuwa kubwa, kwa hiyo hamtapata nafasi. Na nilikuwa mimi na Joeboy wa Nigeria na jamaa mwingine rapper wa UK anaitwa Stormzy.
Mhm. Yeah, niliona ulipost. Mhm.
Kwa hiyo akasema hamtapata nafasi ya kukutana na wachezaji kwa sababu hawako katika modi nzuri. Timu iko kwenye pressure. Kwanza tunacheza na Liverpool, hatujui kama tutashinda au tutafungwa.
Mm.
Pili, tumeshapoteza game mbili, pressure ni kubwa. Nikamwambia mnijui kama mimi manyama.
Eh.
Bahati nzuri nilikuwa najuana na Eric Bailly
Eh.
ambaye ni mchezaji wa Manchester hivi anacheza mkopo Marseille ya Ufaransa.
Mm.
So mimi nikamcheki Eric pembeni. Umeona?
Mm.
Alafu nakumbuka wakati naenda Victor Wanyama akaniconnect na nani Eriksen, pia naye mchezaji wa Manchester ambaye yeye alicheza na Victor Tottenham.
Okay.
Kaambia bwana, ndugu yangu anakuja hapo, make sure unakutana naye. Kwa hiyo nikaa kama na watu wawili. Kwa hiyo wale wakati wanapiga stori zao, amkutane na wachezaji, mimi nawachora.
Eh.
Sasa tulipofika siku ya mechi, mimi nikamcheki tu Eric Bailly, bwana vipi, I'm in town na nini. Akaniambia okay, basi twenzetu tukacheki game, alafu akaniambia nikamwambia nafanya interview zao na nini, nikimaliza zile program ambazo wametupangia wale Manchester.
Mhm.
Kaambia basi ukimaliza nini tutaonana. So muda wa kutoka nikawa natoka bwana na Eric Bailly, sisi sasa sisi mastando tukawa tunaelekea sehemu yetu. Nikawa naona kina Joeboy wale.
Eh. Kwa hiyo wewe kupata ile nafasi uliyopata wewe.
Subutu.
Eh.
Sasa kuna time tumekaa pale, unajua hivi mshawahi kuona, siona kama hapo waandishi wamekaa ndo wachezaji wamekaa. Nini wanapita kina Mo Salah amenuna, afu kama hapa tumekaa. Afu kama tunapiga story ile kama kawaida. Sasa moyoni mmoja fajiuliza, moyoni mimi mwenyewe najiongelesha niko, ujue wachezaji hawa.
Eh.
Kwa hiyo mara naona Ronaldo yule anakuja.
Eh.
Kwa hiyo uzuri Ronaldo pia mshikaji wake sana Eric Bailly.
Okay.
Kwa hiyo alipomwona nini akamwambia tu bwana, mshikaji wangu ni msanii na nini na nini.
Mm.
Akamwambia basi fresh, what kind of artist are you? Nikamwambia I'm a singer. Akasema okay. Akasema yeah, I love Afrobeat. Nikasema da, jamaa zetu Afrobeat wamepenya kila sehemu.
Ah, noma kabisa.
Umeona bwana. Kwa hiyo hapa nikaona nikamwambia yeah, even me I sing Afrobeat. Manake ungeata Bongo Flava
Mm.
itabidi tupambane.
Of course.
Uelewa, lakini all in all it was a very good moment, naweza kusema yeah.
Yeah. Okay. Na kuna manufaa mengine yote ambayo umeyapata kutokana na hiyo ziara yako ya Manchester United?
Yeah, kuna some connection, kuna issues zingine za kibiashara zaidi zimeweza kuchangia.
Mm.
Kama unavyojua mpira una nguvu, influence yake ni kubwa. Kwa hiyo kuna milango mingine imefunguka ambayo baadaye.